Sehemu hii ya 5 ya sheria ya usalama barabarani inayohusu alama na michoro ya barabarani na sheria ya barabara. Kimsingi, mjenzi wa barabara ambayo ni mamlaka ya ujenzi TANROADS, wajibu wao wa msingi pamoja na TARURA wakishajenga barabara, ili barabara ile iwe ni sahihi na salama kwa mtumiaji, sharti iwe na alama za barabarani. Alama hizi za barabarani kimsingi ndio lugha ya barabarani. Ni lugha ambayo dereva anapaswa kuijua na kuitambua, aweze kuitafsiri na kuiishi lugha hiyo ili kuondoa au kujiepusha na ajali za barabarani. Alama hizi za barabarani zimegawanyika katika makundi matano. Kundi la kwanza ni alama za maelekezo. Alama hizi ni zile alama ambazo dereva yeyote barabarani anapaswa kuzielewa na kuzitambua. Ni alama ambazo zinamwelekeza dereva. Unaendesha gari, unakuta alama inakwambia uelekeo ni kulia, nenda kulia. Unaendesha gari, unakuta alama inakwambia hapa ndo mwisho wa barabara, ndo mwisho wa barabara, usilazimishe. Kundi lingine ni kundi la alama za onyo. Alama hizi ni zile alama ambazo dereva pia anapaswa kuziishi, anapaswa kutafsiri kama lugha inayomwelekeza. Kuna mahali unapewa onyo kwamba barabara hii ina utelezi. Alama ile inakuashiria wewe dereva kwamba chukua tahadhari, barabara ina utelezi. Alama nyingine ni zile zinakuambia hapa kuna kivuko cha wanyama, dereva chukua tahadhari. Sehemu nyingine kuna alama inakuambia eneo hili kuna upepo mkali, chukua tahadhari, onyo. Alama nyingine ni alama za amri. Alama hizi za amri hakuna namna dereva anaweza akakwepa, sharti azizingatie zile alama. Alama hizi mfano ni zile alama za makatazo. Alama ya katazo kwa maana kuna mahali unaambiwa marufuku kugeuza gari, yaani usifanye U-turn eneo hilo. Alama ile ni amri, sio hiari. Sehemu nyingine ni sehemu ambazo unakuta kuna amri ya kutokupeleka gari ya zaidi ya tani zinazohusika. Ile ni amri halali ambayo dereva yeyote aliyeingia darasani akajifunza anapaswa kuiishi. Alama nyingine ni michoro ya barabarani. Alama hizi ambazo ni michoro ya barabarani pia zinaelekeza na kuonya. Mfano, barabara za kisasa za sasa hivi zinajengwa, kuna alama, kuna maeneo unafika unakuta wameweka mishale, wamechora mishale. Ile mishale ni maelekezo, inakuelekeza kwamba sasa dereva umefika hapa, utakunja kulia. Huo mchoro unakuwa ardhini kwenye lami. Sehemu nyingine ni unakuta michoro inayokataza. Kuna katazo la kutokuyapita magari mengine yaliyoko mbele yako. Alama hizi ni alama za msingi na ni lugha ya amri, lugha ya msingi, lugha ya maelekezo, lugha ya onyo, lugha ya tahadhari ambayo dereva yeyote mweledi aliyeingia darasani akajifunza akaelewa anapaswa kuiishi. Dereva asiyetambua na kuziishi alama hizi, dereva huyu ni hobela hobela, ni dereva hatari barabarani. Kwa hiyo lugha ya barabara ni alama za barabarani ambazo sheria ya usalama barabarani inazisimamia, zinasimikwa na kuwekwa na kwa mujibu wa sheria ya barabara, lakini zinasimamiwa kwa mujibu wa sheria ya usalama barabarani, ambapo sehemu ya 5 ya sheria ya usalama barabarani kuanzia kifungu cha 64 mpaka kifungu cha 72 inaeleza matumizi sahihi ya alama za barabarani. Mfano, michoro ya pundamilia. Mahali hapa ni mahali ambapo dereva anapaswa kupazingatia. Watembea kwa miguu wana haki ya kutumia barabara pia, lakini ili kuwafanya wawe salama zaidi, mjenzi wa barabara anapaswa kuzingatia kuweka vivuko vya watembea kwa miguu katika baadhi ya maeneo, mfano maeneo ya shule, maeneo ya hospitali, maeneo ya kwenye masoko, Ni maeneo ambayo yanapaswa kuwa na michoro ya pundamilia ambayo kimsingi ndio maeneo sahihi ya watu kuvuka barabara.